Aje baba? Mimi ndo nimetoka nyumbani sasa hivi hapa. Na kuchukua msosi hapo. Lakini ile issue, yani ile issue iko fresh. Nishaongea na fundi wako amekuja kuicheck nini, kila kitu kiko sawa.
Ah, habari zako za umbea umbea eh?
Ngoja nakupigia.
Yaani hapo unafiki tu umekuja. Yaani madalali mnakuwa kama wanawake.
Sababu vipi?
Mnapenda kuongelea ongelea habari za watu. Unapenda kumfuatilia fuatilia demu wangu, inakuwaje wewe?
Gani maana una mademu wengi ndugu yangu.
We mnafiki. Wewe una cha kufanya kazi zako za udalali, unapenda penda kunifuatilia fuatilia mimi.
Unakufuatilia kwa nani?
Na nakwambia aje yule demu wangu Tiko akiniacha mimi nakuoa wewe.
Oh, niwe mimi?
Ndio.
Jeshimu bwana.
Mtu mwenye kaa papai tu.
Nakwambia jiangalie ujue.
Habari za unafiki punguza.
Hayo maneno yako ya kusema utaniwa mimi, jiangalie ujue.
Nishakwambia mimi nitakuoa. Unaletea unafiki hapa, mtu mwenye mzuri.
Oh. Bwana epushe bilisi bwana. Mimi nakwambia sasa nyama zisikutishe hizo.
Mwangalie. Mimi nitakumung'unya hilo papai.
Hizo nyama hizo.
Mwangalie. Dalali gani mbea eh? Ovyo. Mwangalie. Mtoto mzuri mbea mbea tu. Mimi nitakuoa. Wewe penda kunifuatilia fuatilia habari zangu. Angalie. Mimi nitakuoa kweli.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Haishi kuyumbayumba, analingana yake nyumba. Haishi kuyumbayumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Licha ya yote hayo anambulia patupu. Patupu, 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 patupu. Dalali, dalali sele, dalali mpenda michele, dalali, dalali sele, dalali mtu wa misele.
Huu uchawi. Mimi naona kabisa mimi yaani huu uchawi. Unajifanya unaniweza mimi. Hapana. Vipi? Leo nimemuona. Kama yani kama unavyosema amekuja hapa na nguo nyeupe amekuja amenikaba. Nimehangaika naye. Nimehangaika naye sana, nimempush. Nilipompush yule nimempush afu nikarudi nyuma. Kaondoka. Sasa sikiliza. Kesho mimi nakuja. Kesho lazima nije hapo tufanye dawa, haiwezekani. Huu mchezo ananichezea. Humu ndani kuna wachawi kweli.
Ndivyo mjomba. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua kukufikishia ili hili jambo niliweke bayana. Unajua ukihitaji kusaidia watu hauhitaji kuficha ficha, si unajua tena.
Ndio. Hapo mjomba, mimi naona kukubali, haina shida.
Ehe, ndio. Yaani unaotangazia umma ili kila mtu uweze kumsaidia karama uliojaliwa na Mungu. Bwana.
Hilo mjomba haina shida. Ila kumbuka mjomba, mimi nataka tujengeze familia tuwe ndugu sisi.
Ndio. Ndio. Hilo mjomba, mimi nimeshalikubali 100%. Najua mpo wangu atakuwa amepata mtu sahihi.
Hilo haina shida. Sasa hapa najua vyumba viko vingi.
Ndio. Ndio.
Zaidi ya watu 40 nao.
Sawa, ndio maana nakubali.
Sasa nikiamua kuita mmoja mmoja hapa ni shida, niende chumba fulani namba fulani, nikaangalia mtu mmoja chumba namba fulani, mwingine neno itakuwa ni ngumu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Bwana watangazie sasa.
Ndio maana tumeandaa hiyo.
Basi wewe ina shida. Ngoja nikitangazo hapa, niwatangazie watakuwepo, watapata habari, wasiokuwepo watapewa salamu.
Sawa.
Ili mradi mambo yako uyatangaze vizuri.
Hamna shida, hamna shida.
Ngoja niwashe.
Umu wapo, mimi nakwambia kesho lazima tufanye dawa. Dawa lazima kwa sababu haiwezekani. Na nashukuru Mungu ile dawa yako inanisaidia, ile kinga yako inanisaidia, ndio maana wanipatipata hawaniwezi. Nahangaika nao. Haya basi poa poa. Haya.
Halo, halo. Wapangaji wote humu ndani. Mimi ndio baba mwenye nyumba yenu Kijogoo, naomba mtoke nje wote. Kuna jambo. Wapangaji wote humu ndani, mliokuwemo ndani, naomba mtoke nje wote. Hiyo washaisikia.
Hamna shida.
Hapa mjomba, watakuja wapangaji wote. Ondoa shawa. Sasa hivi.
Sawa. Mimi nakukubali, mimi nakukubali.
Unaona? Wapangaji wangu wote wapo.
Mimi nakukubali.
Yaani 70% wote wapo.
Mimi nakukubali. Mimi nakukubali.
Karibuni sana wazee. Wengine nani hajatokea? Sasa mjomba, naona hapa wapo wachache, ila cha kufanya nini?
Naam. Ndio.
Ongea jambo lako.
Hamna shida. Jamani, ndugu zanguni, samahani sana. Mimi naitwa Mr. Anko. Natoa tiba za asili.
Odi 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 jamani.
Sawa? Karibu karibu. Na usi mpangaji.
Mpangaji wangu mwingine huyo. Bwana karibu bwana mpangaji wangu.
Basi anaweza akatusikiliza kidogo.
Siku ile kidogo siku hizi.
Samahani mheshimiwa.
Kwema lakini
Kwema kabisa, kwema. Basi niendelee na mada. Ni hivi, mimi natoa tiba za asili. Sawa eh? Natoa tiba za asili kwa wale ambao wana matatizo ya kuota usiku, wanamuona mtu anakuja live. Hiyo mimi namaliza.
Aha.
Sijamaliza ndugu, sijamaliza.
Kumbe utakuwa ndo mchawi wangu ananiloga.
Pia wale watoto ambao wanasukuliwa usiku wanalia sana, maliza matatizo, natoa dawa za machango.
Sasa kazi anayo, lazima nimwambie mganga wangu.
Hapa umefika.
Sasa mimi na la kwangu moja.
Uliza tu.
Kwa mfano lakini ni swali kwa mfano.
Sa uliza, uliza, uliza.
Ni kama mtu anatembea na mpenzi au mke
Yaani hilo jambo hilo ndugu yangu, ndio maana mimi naitwa Anko, sijawahi kufeli hata siku hii. Yaani kama kuna mtu anakuchezea sehemu hizo, basi nione Anko, nitamaliza jambo lako. Na vile vile natoa tiba za jando. Jando. Huwa tuna tairi, yani watu wenye mkono wa sweta ule. Nafanya suna, yani suna. Awe mtoto mdogo au mtu mzima.
Hebu subiri kwanza.
Yani
Subiri.
vipi tena?
Unajua unaonekana una akili lakini kumbe huna adabu hata kidogo.
Sinaelezea mjambo.
Uwezi ukaelezea unanilenga mimi.
Asante, kuna mimi sinawaelezea wote.
Unanizalilisha. Ngoja nikwambie kitu mjomba. Huo ni udhalilishaji. Nani mwenye mkono wa sweta hapa?
Sio sasa kwani mimi nimekusema wewe ndugu yangu?
Nani Govinda? Nani Govinda hapa?
Mimi sijakusema wewe bwana.
Uje nisema mimi vipi wakati unaongea unanielekeza mimi?
Sasa mbona unajishuku ndugu yangu? Kwani kuna shida?
Nisikize mjomba. Yaani inaonekana ni mtu wa heshima zako, mtu wa adabu zako, lakini mpumbavu wewe. Inaonekana huna busara kabisa.
Subiri kwanza.
Haiwezekani.
Mimi sasa hapana.
Ananilenga mimi huyu. Anatudhalilisha. Unanidhalilisha mjomba.
Sio hivyo.
Mjomba unanidhalilisha.
Mimi sinawaelekeza.
Unatudhalilisha sisi wapangaji humu ndani.
Subiri. Mimi si ndio nakuelezea kwani?
Mimi Govinda. Mimi mkono sisi ngoja.
Sio Govinda.
Sisi mkono wa sweta.
Mimi
Mimi mkono wa sweta.
Nchi tu amesema tu, yani
sijakusudia wewe.
Sisi mkono wa sweta, eh?
anaeleza vitu vyote tu
Mimi nilikuwa
Mimi Govinda haiwezekani.
hapa.
naelezea tu.
Nisikilize, kama ameanishi hivyo mbona analenga mimi? Mbona mimi Govinda?
Jamani, jamani.
Mimi Govinda? Mkono wa sweta mimi?
Vipi tena?
Acheni jamani, acheni.
Sasa mbona hivyo tena?
Nivue uone.
Acheni jamani, hamna.
Nataka nivue bwana.
Bwana wapangaji wangu. Wapangaji mpelekeni wana nyumbani, mpelekeni mzigo wake.
Bwana wewe.
Bebe mzigo wake mpelekeni wana.
Unatuzalisha bwana. Kwani unakuja kutuambia mkono nani mkono wa sweta hapa?
Mpelekeni jamani, tangazo tu hilo, mpelekeni jamani.
Unazalisha bwana. Nani mkono wa sweta hapa? Nani Govinda hapa? Nimvulie.
Kawaida tu, mbona nyumbani tunavyofanya sana hivyo.
Wewe inaniuma mimi bwana.
Kawaida, kawaida.
Nitamvulia. Nitamvulia mimi.
Anko Pengo unamjua wewe? Haha! We JB Media House, salimie Madam Tiko, hii ni kwa niaba. We Mabilo One Take,